Yaani mimi nikiamka waombe watu wanafanya mchezo. Sasa unasikia kitu kama hicho, unaenda unaolewa hapo, kumbe kuna mwanamke mwingine ameolewa hapo na hataki vijana wa hiyo familia wa mimi kuna mwanamke mmoja nyumbani kwetu alisema hakutaoi wanaume wa hiyo familia yetu hawataioa, sisi hatutaoa, hata mimi sitaoa. Wewe shetani na mama yako nitawachapa na niwatairi siku moja. Hata mnasema sisi hatutaoa. Sasa mtaki mwanaume akioa eh?
Hatutaki aoe, akae tu jinsi alivyo.
Akae kama mjinga.
Eh.
Fungueni yeye haraka. Mimi nataka aoe. Nimetumwa na Yesu nimutume, nimfungue aoe.
Eh.
Tokeni.
Eh.
Toeni maisha yake kwa kifungo.
Eh.
Mlifunga na nini? Kwanza niambieni mlifunga na nini? Mlienda kwa mganga?
Tumemfunga na madhabahu ya uganga, madawa.
Madawa.
Eh.
Madawa mlienda mkazitoa wapi hizo dawa?
Tumemfunga na madawa, aishi hapo. Akikuwa hapa Nairobi zinamsukuma arudi nyumbani.
Bwanake alitolewa huko Nairobi kama hujui. Wewe unaweza tolewa huko na sheitani akakurudisha ushago. Bwana huyu alitolewa huko Nairobi, walikuwa wanaishi pale nyuma. Sasa mimi nawaambia muombe sana. Wewe kuanzia sasa mulienda kwa madawa, mlinunua ama mlipewa mganga bure?
Walitoa madawa nimeisha.
Ya kienyeji ama madawa yangu?
Eh.
Walitoa pesa ngapi wakanunua madawa? Harakishe. Nitakasirika sasa ni kukanyanga kichwa.
Eh.
Mlinunua dawa kwa mganga?
Walinunua kwa mganga.
Pesa ngapi?
Shilingi 5,000.
Dawa ni 5,000.
Eh.
Dawa ni 5,000 kwa mganga. Kwa Yesu dawa.
Asambaratisha kazi yake, aone tu kurudi kwao, aishi hapo kwao, akihangaika hapo kwao.
Wewe unaongea, enda kuzimu. Enda. Tokeni. Piga na nduru mkienda kuzimu. Piga mkienda kuzimu. Huyu amefungwa na nani na yeye? Huyu amefungwa na nani?
Eh.
Amefungwa na nani? Huyu amefungwa na nani?
Eh.
Eh?
Eh.
Mimi naongea na nyinyi. Huyu naye amefungwa na nani?
Eh.
Eh?
Amefungwa wasiendelee kwa hiyo boma, ni watu wa nyota kubwa.
No. Sasa nyinyi mkiona kama mtu kako na nyota kubwa, mnakafunga.
Eh.
Mimi nimetumwa nifungue wale watu wako na nyota kubwa mliowafunga.
Eh.
Fungueni huyu haraka. Pigeni nduru mkienda kuzimu. Pigeni nduru kubwa mkienda kuzimu. Nimewapatia 1 minute muondoke mwende kuzimu.
Kwa jina la Yesu.
Die. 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 Die on the spot.
Jina la Yesu.
Die. Die.
Kwa jina la Yesu.
Die. Magonjwa ni yenyu.
Yes.
Magonjwa ni yenyu.
Yes.
Kufa. Kufa. Kufa kabisa. Kufa. Die. Ingia kaburini. Ninawazika kwa kaburi ya sahau.
Jina la Yesu.
Nyinyi watu wa ukoo mtaki watu wakiendelea.
Yes.
Ninawazika. Hivi amelala, nimewaweka kwa jeneza. Ninawachimbia chini kwa mchanga. Kwa jina la Yesu hamutawahi kufufuka na hamutawahi toka hapo kaburini. Mimi nimewazika. Nyinyi hamutaki watu waendelee na watu wabarikiwe. Nyinyi ni wachawi na nyinyi ni waganga. Dawa zenu zote za uchawi na uganga, hizo dawa zimefanya watu hao waachane. Kuanzia saa hii nimewarudia, nimewaunganisha. Huyu kama bibi na bwana, nimemuitia bwanake mahali yuko. Wewe bwana, kwa jina la Yesu, bwanake akiwa Western. Inua mkono tukielekea Western.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Western iko pale yangu.
Yes.
Inua mkono wako tuelekee Western.
Yes.
Ita mwanaume akuje.
Yes.
Wewe bwanake, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Utoke Western.
Yes.
Kesho utafute fare.
Yes. Yes.
Tafuta fare.
Yes.
Tafuta fare.
Yes.
Rudi Nairobi.
Yes.
Kazi yako, nyota yako iko Nairobi.
Yes. Yes. Yes.
Mafanikio yako iko Nairobi.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Nimekufungua.
Yes.
Mwanaume, nimekufungua kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Nimekuita, njoo, rudi kwa mke wako.
Yes.
Nimekurudishia mke wako.
Yes.
Rudini hapa mlale.
Yes.
Lala na mume wako, ndio huyo. Ndio huyo nimemuita mume wako. Nimemtoa Western, amekuja na mmebarikiwa. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekubariki.